J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Bwana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Naitwa Christopher Beda, mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Mlibwanji popote pale mlipo. Nipo na Mchome, shabiki wa timu ya Simba Sports Club Mnyama. Mchome, mambo vipi?
Bala, alhamdulillah.
Salama?
Aniongeleshe Kiarabu, najiandaa kwenda Zanzibar. Mbona unaongelesha Kiswahili wewe? So asalamu alaikum alhabib Mchome. Yeah.
Leo naona
Yeah, of course leo taenda Zanzibar. Taenda Zanzibar kwa hisani ya mashabiki wa Yanga wa Marekani. Niliweke wazi. Nitakuwepo Zanzibar kwa hisani ya mashabiki wa Yanga wa Marekani. Kuna ndugu wako wengi, wewe wape mahewa bana, wanafanya kazi nzuri.
Marekani.
Kuna ndugu yangu majina yao sasa Wakongomani. Niwasome haraka haraka.
Wasome.
Kuna ndugu yangu Mani King, asante sana, asante sana. Kuna Miseka Sungula bosi, asante sana. Kuna Masola Msomali, asante sana ndugu yangu. Kuna Mills by Mina, asante sana. Kuna Doni kama Doni wa Doni, asante sana. Oa, wako wengi wanaoniwezesha. Jamani, Zanzibar nakuja kwa hisani ya watu wa Marekani.
Bwana, sawa. Timu yenu kutoka kwenye kujenga timu ubingwa hamjachukua, sasa hadi mmeanza kujifananisha na Real Madrid, Barcelona huko, Manchester United. Msemaji wenu
Msemaji bwana anajaribu kuwanywesha uji watu waliokufa. Yaani ananywesha uji maiti. Ushakuiona ile? Ndugu yangu, kuifananisha Simba na Madrid ni kukosea mpira heshima. Sijui unanielewa. Madrid hadi anapigwa na Barcelona vipigo vile vyote, Madrid amekuwa mbovu. Madrid ana wachezaji walochoka na Madrid bado inajitafuta. Sijui unanielewa vizuri?
elewa vizuri kabisa.
Kwa hiyo sasa kuifananisha Simba na Madrid ni kutukosea heshima mashabiki wa Simba. Kwa sababu gani? Madrid haiwezi kuwa sawa na Simba. Kufungwa na Barcelona ni heshima kama ilivyo Simba kufungwa na Yanga. Madrid wale pale ukiwaweka na klabu tofauti na Barcelona wanapambana. Sasa Simba ukimweka na hadi Singida na tuokota kuna timu.
Yaani Simba na Singida ile waliofunga FA.
Singida. So FA hata ligi marefu anaingilia kati. Wewe unaona mpira unaochezwa? Kwa kuifananisha Simba na Madrid bwana. So sawa, ni kutafuta kichaka tu cha kujificha.
Kumbe kulikuwa na umuhimu mkubwa sana wa marefa kutoka nje wale, angalau kuja kuleta elimu.
Yaani kwenye hizi dabi kubwa kubwa hizi, kwa mfano Singida na Simba, Singida na Yanga, Yanga na Simba, Azam na Simba, Azam na Singida, wangekuwa wanatafuta marefa wakubwa ndio wanakuja kuchezesha ili tuone viwango halisi vya wachezaji, tuone quality halisi ya wachezaji.
Sawa bwana, tunataraji kushuhudia mtanange mwingine wa finali ambao wewe mwenyewe umesema unaondoka. Young Africans akiwa uwanjani dhidi ya Singida Black Stars. Ikumbukwe Yanga ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili. Labda tutaraji mchezo wa aina gani kama mwanamichezo?
Kwa kweli Singida kombe liko mikononi mwao. Mimi kwangu naliona kombe liko mikononi mwao kwa sababu Singida anaenda kukutana na Yanga aliyechoshwa na Simba. Unajua Yanga kwenye dabi wameupiga mpira mkubwa sana. Sema shida wale watu. Wale Yanga wale. Shida yao kubwa, kombe likiwa uwanjani wakaanza kuimba leo leo ndo leo mama yangu. Usiombe ukakutana na Yanga wanaimba hizo nyimbo, umekwisha. Yaani Pacome akisikia ile nyimbo, zile bleach waga zinabadilika rangi zinakuwa nyekundu. Na Pacome akishakasirika, bro, aliyewaua Singida Zanzibar kule ni Pacome huyo huyo. Na Pacome bado yupo. Utakuwa ni mchezo dume dume. Hajawahi kuwa mechi rahisi ya Singida na Yanga kwa sababu zinakutana mabilioni ya hela yanakutana pale. Singida ndo timu ya pili yenye kikosi cha thamani Tanzania.
Ukitoa timu gani?
Ukitoa Yanga ndo kikosi cha thamani. Sema wale watu wako mkoani. Yaani Singida kama akiwa da yule, Azam mwenyewe mkamati kwa uwekezaji anaofanya. Sema wako Singida sasa huko. Mimi ningewashauri Singida, kama ingewapendeza mjamia Dar es Salaam mkaja kuunda dabi ya Yanga na Singida, kwa sababu sisi tushafungwa mara tano. Kama tushafungwa mara tano, hamna dabi tena ya Simba na Yanga.
Azam hamwezi Yanga. Kwa dabi ibaki Azam na Simba, Singida na Yanga.
Sasa wanasema Singida na Yanga ni familia.
Nisikize nikwambie, hata Simba na Yanga ni familia pia. Ile ni familia ya mpira. Zinapokutana familia za mpira, wale ni ndugu nje ya mpira. Kwani hujaona wachezaji wanacheza wameweza kubadilishana jezi? Elie Mpanzu alienda kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha Singida. Wale ni familia, wale ni wachezaji, wale ni ndugu. Sio, unanielewa? Kwa Yanga kama angekuwa labda ni mchezaji wa Singida akaingia kwenye benchi kwenye chumba cha Yanga, nadhani story ingekuwa kubwa sana. Kwa sababu watu wanatengeneza hizo scenario. Lakini Singida ni timu inayojitegemea kiuendeshaji, ni timu inayojitegemea wanasema kimamlaka yani. Yaani mamlaka za Singida na za Yanga haziingiliani. Sio, unanielewa? Singida ina utawala wao, Yanga ina utawala wake. Kwa Yanga na Singida wana uwezo wa kutengeneza dabi. Singida ahame Singida. Ile ni timu kubwa ya kukaa kule wanaififiza. Mimi nashauri Singida amieni Dar es Salaam mje mtengeneze dabi. Dabi ya Simba na Yanga ishakufa, tushachukuliwa mara 5 mfululizo hadi tunamkimbia Yanga.
Umewahi kula supu ya ngamia?
Kwa mara ya kwanza, asante sana Engineer Hersi, asante sana tajiri GSM, asante shana, tusema asante shana, asante shana meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe. Zile ni propaganda zao zile, zile ni promo zao wanaziandaa.
Ni propaganda ni
Propaganda. Unajua zile si stories za Ali Kamwe.
za nani? Okay.
Kwani zile ngamia anaanzisha zile idea ni nani? Kamwe ile ni idara ya habari ndio inatengeneza vitu, inapeleka pale mezani, watu wanajadili, wanapitisha bajeti, watu wanapewa ngamia.
Siku zote tunaamini kwamba mtu anayewekeza au mtu anayesimamia kitu fulani wanasema hafanyi kitu bure, lazima kuna faida anaipata. Lakini nikiangalia kwa uongozi wa Yanga, mbona ni kama vile wao ndio wanakula hasara, kwa sababu ujue kuhudumia maelfu ya watu kila wakati, yani kila mara mara, ujue huoni kama hii wao ndio wanapata hasara huko, wao wapo kitimu zaidi.
Unajua Yanga ndo kwa bongo hii, Bongoland ndo timu tajiri, ndio timu yenye wachezaji ghali, ndio timu yenye mwekezaji anayejali. Sio, unanisoma? Yanga naweza nikasema kwamba kwa sasa wanamthamini mshabiki kuliko mchezaji. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Yanga kurudisha shukurani kwa washabiki wao sio kosa na wala sio dhambi. Mashabiki wameungana na Yanga. Yanga alikuwa akienda Mbeya inaenda msafara wa gari 60 zinapatikana. Yanga wakisema tunaenda Kigoma msafara wa gari 20 zinapatikana. Wakisema tunaenda Ruangwa msafara wa gari 50 zinapatikana. Bro, hiyo love ya mashabiki huwezi kulinganisha na kitu chochote. Wana deserve kupewa ile asante, tena haitoshi. Yanga mashabiki wao wanalipia kadi, wanaingizia pesa klabu. Kwa hiyo kusherekea ubingwa kwa kurudisha kwa mashabiki, sidhani kama hilo ni kosa. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya, Yanga kwa GSM labda ngamia tuweke milioni ngapi? Labda ngamia ni shilingi ngapi?
Mimi pesa ndefu
Inafika milioni 10.
inaweza ikafika.
Sasa hiyo milioni 10 kwa GSM si hela ya vocha ya siku. Anza kamua bana, leo natumia wifi, sijiungi, hii hela ya vocha kanueni ngamia. Yule tajiri, unapomtaja tajiri nchi hii, huwezi kumwacha GSM. Mo ni tajiri lakini hakai Tanzania. Anakaa Dubai, kwa ni tajiri wa Dubai. Tajiri wa Bongo aliyebaki ni GSM na Bakhresa.
Kweli Muhindi hajawahi kusimamia timu?
Mo sasa Mo anasimamiaje timu wakati yani wewe timu iko Tanzania wewe uko Dubai. Unaisimamiaje?
Wanasema Muhindi yani hajawahi kihistoria, Muhindi hajawahi kusimamiaga timu yetu kweli?
Hajawahi kusimamia timu ikafanikiwa. So kusimamia wanasimamia tu, lakini mafanikio ukikutana na mbongo mwenye akili utoboi. Kwa hiyo mimi nipende tu kusema kwamba kitendo cha Yanga kutoangamia fresh, na tusipokuwa makini Yanga ipo siku atapika supu ya Simba pale. Oho, msimu ujao Yanga akitufunga kuna supu ya Simba inapigwa pale Jangwani. Mimi nakupaza ndani. Watatafuta vibali, watatafuta nini, Simba anywewe pale supu. Mimi nakwambia ipo siku Simba atanywa supu pale. Tuendelee kujilegeza hivyo hivyo, tujikute malastiboni hivyo hivyo wa bodi ya ligi, tujikute tunasajili wachezaji wa kuokota. Supu ya Simba itanywewa pale Jangwani. Mimi nakwambia wale watu wana fitina sana wale.
Sawa, timu ya Simba ikiwa inafanya vizuri kabisa, kuhusu Mangungu watu tunasahau. Timu ya Simba ikiwa inafungwa, Mangungu aondoke, Mangungu aondoke, Mangungu aondoke. Unadhani huu ni wakati wenu sahihi wa kumlaumu Mangungu ama Mangungu anakosa lipi hasa la kumlaumu?
Unajua Mangungu ndo tunamudu. Yaani unajua Mangungu bwana, Mangungu tunamudu sana mashabiki wa Simba. Ni aina ya kiongozi ambaye amepoteza heshima yake kama mwenyekiti kwa wanachama na mashabiki. Lakini kosa la Mangungu mimi silioni, ni mashabiki wa Simba tu hawataki kuelewa. Mangungu hana kosa. Wana Simba wakishakula ile pilau ile ambao watu wameosha miguu ikapikiwa ile pilau ile, wakiingia kwenye ule mkutano kila kitu wanakubali. Wakishapewa vile vidoti vya vitenge vile na kanga, wakiingia kwenye mkutano kila kitu wanakubali. Wale wamepitisha katiba, ile katiba iende kaunde bodi ya wakurugenzi. Wakiingia tena kwenye bodi ya wakurugenzi wachague tena kiongozi. Kwenye ile bodi ya wakurugenzi Mangungu hajachaguliwa, akachaguliwa Mo. Kwa Mangungu kule ni mtoto wa Mo, yani Mo ni bosi, ye ni mdogo. Sio hapo nimeweka sawa eh? Yaani Mangungu, Asha Baraka, kina Hasani Hasano wale wanalingana vyeo kwenye bodi. Mangungu ni mshauri na mtoa maoni. Kwa Mangungu anaweza kashauri. Asha Baraka akaambia ushauri wako hatuutaki. Tunalingana vyeo. Lakini nje ya ule mkutano Mangungu ni mwenyekiti wa mashabiki na wanachama, na Mangungu anavumilia mengi nye. Msimchokoze Mangungu aongee kila kitu. Mangungu anavumilia mengi. Mangungu amekubali kuwa daraja la watu la mafanikio. Watu wanamtukana, watu wanamsema vibaya, watu wanamfanyaje, Mangungu anamezea, anasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa leo hii unatakaje?
Eti aondoke mpaka place watu wanaitisha.
Zile place wale watu hawaiti place kwa bahati mbaya. Sio kuita place ni gharama. Ukiangalia sura za wale mashabiki wana njaa, hela place wanaitoa wapi? Mwandishi ukimuta na jambo lako una
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.